Wiki kadhaa zilizopita mrembo KimNana alijifungua mtoto wake ambaye amemuita Sky, na huyu ni mtoto wa kike. Na kama unakumbuka kulikuwa kuna maswali mengi sana kwa sababu kabla ya yeye kujifungua ujauzito wenyewe alikuwa anauficha, alikuwa hauoneshi. Na hata kipindi cha ujauzito kulikuwa kunaonekana kama hakuna tena mahusiano kati yake na baba mzazi wa mtoto wake ambaye anaitwa T-Bway, akifanya kazi kama mtangazaji wa kituo cha East Africa Television. Sasa imeshajulikana sasa hivi na ni wiki sasa amekuwa akijaribu kupost picha za mtoto wake, na hata T-Bway mwenyewe anapost sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Na mtoto huyu kama nilivyokuambia ni wa kike na wamemuita Sky, na kwenye akaunti yake ya Instagram jina ambalo anatumia hivyo hivyo Baby Sky. So ni kama jina la president eh. Kwa hiyo wamechukua jina la president na CEO wa SNS ili kachanganywa hapo Baby Sky. Mtoto anaitwa Sky ila wamemuongezea AKA ya baby kwa sababu ni mtoto, alafu tena ukizingatia ni wa kike, so wameamua kumuita Baby Sky.
Yeah, okay. Ni mtoto mzuri sana unajua eh? Yeah, mtoto mzuri sana na unaona mwenyewe mama yake ameamua kushare picha nyingi sana kuonyesha upendo kwa mwanaye. Wafahamu ni kwa jinsi gani mwanamke anakuwa na furaha anapokuwa amepata mtoto. Unajua kwa sababu tunaelewa, tunasema siku zote hapa kwamba mtoto ni baraka, na kwenye familia kama inatokea wanapata mtoto lazima baba mama utaona tu wakiwa na furaha juu ya zawadi ambayo pengine wameipata. Na maana KimNana anashare picha kali kabisa, na sisi au kama mimi nichukue nafasi hii kumpongeza. Yeah, na jina zuri kabisa Baby Sky. Ametoa huku kwa Presida, au sio? Sio mbaya vile vile, yeah.
Baby Sky ni kama AKA ya Instagram ambayo anatumia, lakini jina lake anaitwa Sky.
Yeah.
So wameamua kumuongezea hiyo AKA na kumuita Baby Sky. Jina zuri lakini.
Yes, mtoto wako kwanza wewe utamuita nani kama akiwa ni wa kike au wa kiume? Unafikiria kumpa jina gani?
Acha tu iwe siri kwanza kwa sasa. Yeah, acha tu iwe siri kwa sasa.
Yaani jamaa kila kitu ni
Sasa kuna ulazima gani mimi kutaja majina ya watoto wangu sijui nini hapa? No, acha tu iwe siri sasa hivi. Tuone akija kutokea basi nitajua namuita nani.
Au labda nikusaidie kama babake mwingine hapa mimi tumuite akiwa kiume tumuite Mwandua Equivalent.
Hapana, hapana.
Unaonaje hiyo?
Hawezi kuwa na mimi. Anyway, sasa Kim ameweza kupost hizo picha kama anavyozungumza. Ni picha nyingi sana na so far kuna picha zaidi ya 8 I can say, unaelewa? Ni zaidi ya 8 tuseme, yeah. Kuna hii moja ameposti yuko na kama anamnyonyesha hivi mwanae. No, kama mwanae ananyonya kidole alafu yeye akamshika akamtag tu kwa kuandika Baby Sky 360 ndio jina ambalo anatumia Instagram. Kuna hii moja nimependa imepigwa alafu kama gauni lake alilovaa limesambaa hivi. Sijui nani anamdesignia vitu kama hivi.
Yeah.
Umeona gauni limetawanywa chini hapa vizuri nini, alafu naye amemshika mtoto wake. Ni picha fulani ambazo kwa kweli zinapendeza sana. Naye mwenyewe ameandika my baby, Baby Sky. Unaona the way ambavyo mwenyewe yuko proud kuwa na huyu mtoto. Lakini kuna hii moja ambayo ameiweka ikiwa inamuonesha vile vile amemshika pozi fulani hivi la kimama zaidi, mtoto yuko begani na vitu vingine, alafu akaandika my best friend, kumaanisha rafiki yake. So unaona kabisa hata wao wenyewe kwa maana ya T-Bway na KimNana ambavyo wana furaha sana ya kuwa na mtoto. Angalia picha hii. Umeona hii Picha fulani kali sana, picha ambazo zina details, picha ambazo kwa kweli nadhani ni kumbukumbu nzuri hata ya T-Bway, ya mtoto huyu mwenyewe akija kukua baadaye kuja kuona vitu kama hivi ni kitu poa sana.
Yeah.
So nimependa kwanza love ambayo wanamuonesha mtoto wao na wao wenyewe ambavyo wanajaribu kumbrand, kumuonesha huko social media, ni kitu ambacho kwa kweli ni kizuri. T-Bway nimesema mwenyewe amekuwa akimpost sana kwenye account yake ya Instagram kama baba halali mzazi, au sio? Na mtoto wao mpaka sasa hivi ana followers 22,000. So you can imagine kwa mtu kama KimNana na T-Bway kumpa mwanae, yani account ya mtoto wao imepata followers 22,000 ndani ya wiki chache tu tangia mtoto aweze kuzaliwa. It's not a joke. Ni kitu kikubwa, naona kabisa the way ambavyo katoto kao wamejaribu kuka brand na watu wanakapenda. Ukifanya comments hapa, asilimia kubwa ya watu wengi wanakazungumzia sana katoto. Na naweza kusema hizi ni picha ambazo zitaanza kutrend social media kutokana na the way ambavyo mwenyewe amezipiga nini, na ni picha ambazo zinavutia sana.
Yes, ni picha kali na mimi kiukweli nimpongeze KimNana kwa sababu unajua ni mrembo ambaye kuna wakati alipitia changamoto fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii, kuzungumzwa sana, drama za hapa na pale, na tunaona kuna wakati hata baadhi ya waandishi walikuwa wanamtafuta kuzungumza naye, umeona, lakini unaona ni mtu ambaye aliamua kuweka maisha yake private, umeona, kwa muda mrefu sana amejaribu kuitunza heshima yake kwa sababu mengi alikuwa akizungumzwa na kuna watu walikuwa wanaamua kujua nini ambacho kinaendelea, lakini mtu ambaye alijitambua ni nani na akaamua Kuweka maisha yake binafsi sana. Ndio maana leo naona kabisa yupo na T-Bway, wana mtoto na ametulia, drama zote zile zimeisha, hazungumzi vibaya. Kwa hiyo ni binti ambaye tuseme ni msichana ambaye alijitambua mapema, japo ilikuwa kuna kuja na changamoto nyingi za kimtandao, watu kuzungumza hiki kuzungumza kile, lakini yeye unaona kabisa mtu ambaye aliamua kusimama katika nafasi yake, kujua yeye ni nani. Kwa hiyo ndio maana leo yuko na furaha na familia yake.
Na utafahamu mtu ambaye amempa umaarufu mkubwa KimNana ni Diamond. Kipindi kile ambapo alikuwa karibu na nini kwenye bata, alikuwa anaonekana naye sana Diamond. I mean, alikuwa anaalikwa sana kwenye hizo bata ambazo Wasafi wanafanya, kwa maana ya Diamond pamoja na timu yake. KimNana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaalikwa. Na hii ikafanya watu waanze kuzungumza pengine kulikuwa kuna mahusiano ya kimapenzi na vitu vingine kama hivyo, ingawa haijawahi kuwa official. Na wao wenyewe hawajawahi kuzungumza, sio KimNana wala Diamond mwenyewe hajawahi kuzungumzia vitu kama hivyo kuhusiana na ushikaji wao. Lakini baada ya muda ndo tukashangaa kwamba urafiki na Diamond kama umepungua, yuko sana na T-Bway. T-Bway ndo amekuwa akionekana naye sana na tukaja kujua kama ni wapenzi. Though katikati ikatokea kwamba kukawa kuna ukimya fulani, picha zikawa zimefutwa nini, walifutiana picha something like that. Watu wakafikiri pengine kwamba wameachana, lakini tukaja kushtuka boom, KimNana na kitumbo. Yakaja maswali sasa, nani mwenye ujauzito ni nani, ama baba wa mtoto ni nani? Ni maswali ambayo pengine watu wengi walianza kujiuliza, lakini baada ya kujifungua sasa ndo Kim mwenyewe akaja kuweka wazi kwamba baba mzazi wa mtoto wake ni T-Bway, which ni kitu kizuri. Tunafahamu amekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, na naweza kusema kwamba huyu ndo mpenzi wake ambaye KimNana alimweka official, watu wakamfahamu baada tu ya kupata umaarufu tangia yuko kuwa close na Diamond.
Yes, ni kweli, na umesema kwamba watu wengi walimfahamu. Unajua alikuwa hakuwa na umaarufu ule ambao pengine sasa hivi watu wanamzungumza. Na kuna wakati pia wakasema wakati Chibu ameenda kufanya show kule Accra. Accra ni Ghana, si ndio? Walisema pia alikuwa naye, kuna baadhi ya watu wakasema kwamba tulimuona si nini, yani zilikuwa ni tetesi ambazo zikienea sana. Na maana nikasema kwa kipindi kile alikuwa akizungumzwa sana na watu, na kuna watu kwa wana hamu ya kusikiliza nini ambacho kinaendelea, kwa sababu walianza kuzusha kwamba ana mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye na Diamond. Watu walikuwa wakizungumza sana, lakini unaona hizo drama ambazo zilikuwa zikiendelea, yeye mwenyewe alijaribu kidogo kuziweka kushoto, kwa sababu alielewa nini ambacho pengine kama angezungumza kingetokea. Na kuna watu wengi walikuwa wanamtafuta, hasa waandishi, kuweza kuzungumza naye ili aweze kuweka sawa haya mambo, lakini ni mtu ambaye nasema amejitambua mapema na pengine hakupenda sana kuingia katika hizo scandal, unajua. Pengine labda nahisi pengine labda angeamua kuyakubali yale, sasa hivi asingekuwa hapa alipo, labda umeona, ingekuwa labda ni mtu wa drama nini nini, lakini aliamua kuchagua maisha ambayo anaishi sasa hivi kwa amani na mpenzi wake.
Na utakumbuka kuna kipindi alionekana Kenya, yani baada ya zile tetesi kuwa zimeanza kusambaa kuhusiana na yeye na Diamond, akaenda Kenya akaonekana yuko na Otile Brown, na kuna video moja ilikuwa inaonyesha kama hapo club na nini wanavuta shisha vitu kama hivyo, unaona. So ikawa watu wengi wakaanza kutafsiri pengine imekuwaje huyu amegombana na Diamond, kwa sababu watu walianza kuamini kwamba kuna mahusiano yapo ya kimapenzi kati yake na Diamond. So alivyoenda Kenya kukawa kuna stories zingine kubwa zaidi baada ya kuonekana na Otile Brown wakiwa club na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwisho wa siku kama wanavyosema kwamba Otile ilikuwa ni kazi, kwa sababu KimNana ukiacha masuala haya kwamba amepata umaarufu, yeye anafanya masuala ya fashion vile vile. Ni kama model ambaye anajihusisha na masuala haya ya fashion. So kuonekana kwenye video ama kuwa kama video vixen sio big deal kwake. Though inawezekana sasa hivi kidogo akawa ameacha kutokana na kwamba ni mama anahitaji kulea mtoto na vitu vingine. So ukizungumzia kwenye upande huu mwingine, watu wamekuwa yeye mwenyewe amekuwa akijibrand hivyo kama ni mtu fulani wa fashion, na hata ukipita kwenye page yake anaonyesha kwamba anapenda sana na anadili sana na hivyo vitu vya fashion. So you can imagine kwa muda mfupi ameweza kupata followers wengi sana, kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye akaunti yake ya Instagram ana followers 673,000 akiwa amefollow watu 328 peke yake, na anajielezea kama yeye ni fashion model, entrepreneur, CEO wa Kim's, naona ni brand yake ambayo inauza masuala ya mavazi na nini, au sio?
Na kingine, kama Kim angeamua labda kuwa na jina au kutafuta umaarufu mkubwa, kama angeamua kuishi katika scandal kama hizo, angekuwa ni mrembo ambaye anazungumzwa sana, drama angekuwa ziishi kwake. Lakini naona ni mtu ambaye aliamua kuyaweka pembeni hayo, na kama angeamua yani kuzungumzwa au kutafuta umaarufu na kuwa mkubwa sana kwa kipindi kile, kama angeamua, kwa sababu alikuwa ni lulu, na sijawahi kumuona Akihojiwa mara ya mwisho nimeona amehojiwa Times FM.
Yeah.
Hiyo ni mara ya mwisho. Umeona? Baada ya hapo sijawahi kumuona akihojiwa mpaka leo hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye natamani, najua kabisa watu wengi wanatamani kumsikiliza. Umeona, ni muda mrefu watu wana hamu sana ya kumuona Kim ataongea nini, kwa sababu amefanya interview moja tu Times. Kutokea hapo mpaka leo hajafanya popote pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliamua tu kufanya maisha yake kuwa low key. Yeah.
Anyway, hongera kwa Kim pamoja na Tbway kupata mtoto ambaye amemuita Sky, na Instagram wanatumia babysky_360 ama 360 au vipi?
Yeah, na mtoto wetu Mwandua Cleveland.
Au inawezekana kuna mtu mwingine anazungumza naye.
Yeah.
Share kwenye comment mtazamo wako, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.